Bado anakajae hayo. Yajae. Ya nini? Upo la ngapi wewe? Bado yajae. Ya nini?
Ndugu yangu, mimi haya maisha nimechoka rafiki yangu.
Ndio.
Yaani kila siku mimi kwangu ni hali ngumu tu, hali duni, hali duni. Sijui umeshanielewa. Hapa penyewe nimepanga kodi na nadaiwa kodi. Sawa, mwenye nyumba mwenyewe hapa kesho kutwa inatakuwa nitolee vitu nje. Ndio kama leo kidogo tu ni kama Mungu amenisaidia nimepata kakazi ka kulimalima hapa. Unaona? Na hela yenyewe sasa ni shilingi 5,000 hapo popote ambapo naona nimelima. Sasa hapa brother, naomba unisaidie, nafanyaje? Yaani hali ni ngumu, nimechoka na haya maisha.
Unasikia rafiki yangu? Mimi unavyoniona hivi ni foreman kiwandani. Nimekabidhiwa kiwanda. Nasimamia kiwanda. Kwa hiyo wewe njoo kesho kiwandani pale.
Sawa sawa.
Nitakupa kazi.
Utanipa kazi kweli brother?
Nitakupa kazi. Kweli rafiki yangu, nitakupa kazi.
Nashukuru, nashukuru.
Usiwe na wasiwasi kwa hiyo.
Maana yani unajua wewe ni kama ndugu yangu. Yani sina kazi kabisa. Yani ina maana leo tu ni emergency imetokea, Mungu kanisaidia nikapata nini? Haka kakazi ni leo tu.
Sawa sawa.
Yani hapa nina siku ngapi? Siku tatu tu ndo ambazo zimebaki, wewe nitakuwa nitolewe vyombo. Sasa na sina fanyaje? Unaona?
Wewe njoo kiwandani pale.
Ndio.
Swala hilo mimi yani nitakupa advance. Nitakupa advance ya helo kalipe, alafu mengine yatafuatia.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi kwa hiyo.
Asante Mungu. Yaani umenisaidia sana rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi kwa hiyo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ondoa hofu kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Ondoa hofu kaka.
Basi kaka, mimi nashukuru, ngoja nikuache nyumbani ni nani nielekee nyumbani mara moja ili tuone tunafanyaje.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitakuja kesho.
Njoo kesho asubuhi.
Sawa, asubuhi eh.
Njoo kesho asubuhi.
Haya, haya, asante sana.
Haina shida.
Haya, asante.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Kabisa mnifanyia kazi vizuri, nimefurahika, ila njoo kazini kesho kama nilivyokuambia.
Ni kweli. Sawa. Sawa sawa sawa.
Au usijali kaka.
Haya, kesho.
Haya, asante sana.
Haya ndugu yangu, sawa.
Asante.
Haya.
Haya. Hatari sana. Huyu ndio dogo huyu aliyeonekana mwanzo. Akiwa anaenda shule mara anamwagia tofali. Baada ya miaka 35 kawa mbaba kabisa. Kama kawaida mimi niishie hapa kwanza. Tuendelee kubaki katika Elimisha TV. Kuna mambo mazuri sana bado yanakuja, usiondoke, endelea kunifuatilia. Mimi naitwa Ngosha au unaweza kaniita Kasiga Hamisi. Napatikana Mabwepande Road. Kama naenda msitu wa Pande hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana, asante South Africa. Hata Makabulu. Asante sana, nashukuru sana. Na wakumbukeni sana, asanteni sana. Asante Urusi, Vietnam hapo. Nashukuru sana. Asanteni sana. Asante. Sina mengi zaidi. Nashukuru sana wote mnaonifuatilia katika Elimisha TV. Asante sana.